Coach, karibu sana kwenye K24, na labda kwa utambulizi tu tuanze kwa majina, tungependa kujua kwanza unaitwa nani na kwenye shirikisho la Tug of War wewe ni nani vile vile?
Okay, kwa majina naitwa Charles Opondo na kwa shirikisho mimi ni katibu mkuu, Secretary General wa Kenya Tug of War Association, na tuko na chairman ambaye ni Stephen Makau ambaye yuko based Machakos, ambaye tunasaidiana naye kuendesha mchezo huu wa Tug of War hapa Kenya. Na mimi binafsi nimeanza huu mchezo tangu 1998 99. Nilianza kama mchezaji, nikakuja nikakuwa coach, nika paka hichi kiwango cha Secretary General katika federation.
So far katika federation mmejipangaje? Maanake si wengi sana wanajua kuhusiana na mchezo wa Tug of War. Je, kuna ligi ya Tug of War ama mmejipangaje? Mtaanzisha ligi, national team, mambo namna gani Tug of War
Tug of war ni mchezo ambao uko katika nchi 86
duniani?
duniani, na mostly sana sana iko Europe, Asia na sasa inaingia Afrika. Afrika tuko na nchi 27 ambazo saizi Kenya ikiwa miongoni mwa hizo nchi za Afrika ambazo zina mchezo wa Tug of war uko ndani. Na huu mchezo si ati ni mchezo mgeni Kenya, ni mchezo ambao umekuwa tangu zamani. Ni mchezo umekuwa tangu zamani. Juu nimekuambia nilianza kucheza huu mchezo 1998-99 hadi wakati huu. Nimekuwa mchezaji, nimekuwa coach na saizi mimi ni katibu mkuu. Ambapo kama katibu mkuu tuna mambo mengi ambayo tunataka kuja nayo. Tunakuja nayo kwa saizi. Hivi karibuni tutakuwa tunatoa calendar of events ya mwaka. Sisi huwa na league na kuna zile timu ambazo huwa zinashiriki katika ligi yetu. Tuko na timu za counties, tuko na timu za discipline forces kama police, tuko na timu za jeshi na kuna timu za banks ambazo pia huwa zinashiriki katika ligi zetu. Isipokuwa unajua mchezo uko chini juu kuna wakati huu mchezo ulikuwa kwenye Olimpiki miaka za nyuma huko, ikafika wakati IOC wakaamua kupunguza disciplines katika Olympic na Tug of war ikawa mojawapo ya zile teams ambazo zilitolewa. Hasa hiyo ndio ilisababisha hasa mchezo huu kwenda chini. Kwa saa hizi kuna mazungumzo inaendelea kati ya IOC na TWIF, Tug of War International Federation, ya kurejesha mchezo huu wa Tug of War kwenye Olympics. Na katika Commonwealth inayokuja Tug of War itashirikishwa, ambapo ni dalili ya kuingiza Tug of War, kurejesha Tug of War kwenye Olympics. Na najua kuanzia hapo huu mchezo utakuwa juu na utavuma. Na mpango mwingine ambao tuko nao saa hizi kama federation ni kuingiza huu mchezo kwa mashule. Juzi tukiwa katika uchaguzi wa, mimi ndio niliwakilisha federation katika uchaguzi wa Kenya National Sports Council, na nilikuwa na mazungumzo na chairman wa Kenya Secondary Schools Sports Association, na tukaongea, tukasikizana, tukasema kwamba it's high time tuingize mchezo katika secondary schools. Juu hivi karibuni tutakuwa na Championship ya Under 23 African Championship ambayo itafanyika Pretoria, South Africa. Na kama Kenya lazima tupeleke timu. Hiyo ndio inatakiwa tupeleke timu, na itabidi tuchague teams kutoka kwa shule na institutions kama National Youth Service ili tuweze kupata team strong ambayo itawakilisha nchi huko South Africa katika mchezo huu wa tug.